Mtazamaji wa Informative TV, niko na mzazi ambaye leo yale yote ambayo alikuwa anatarajia kwa binti yake, safari ndio imeanza. Akiwa mwanafunzi wa kundi la kwanza ambalo anakwenda kusoma katika vyuo vikuu nchini India. Yeye ni miongoni mwa wazazi hawa. Ningependa kufahamu machache kutoka kwake kama mzazi, anaizungumziaje safari hii?
Mimi naitwa Askofu mstaafu Emmanuel Makala, na nimefurahi sana kupata nafasi hii ya kuweza kumsindikiza binti yangu Mary Makala ambaye anaelekea huko India kwa masomo Sharda University. Na safari ni nzuri na nina imani kabisa kwamba usalama kupitia taratibu zilizoandaliwa, nina amani kabisa kwamba atafika salama na tumeagana hapa vizuri sana.
Mary anaenda kuchukua kozi gani?
Mary amependa kuchukua kozi ambayo kwa Kiingereza inaitwa International Relations, Bachelor in International Relations.
Okay.
Yeah.
Kwa nafasi hiyo tuna mengi ambayo tunaweza tukajivunia kwa taifa letu. Tayari tunaona uwekezaji mkubwa ambao serikali umefanya katika sekta mbalimbali. Kwa nafasi ambayo ameenda kwa kozi ambayo ameenda kuisomea Mary, kama mzazi, matarajio yako ni yapi kutoka kwa binti yako?
Nina imani kwamba anaposoma katika kupitia mataifa mbalimbali na vyuo mbalimbali, kwa kozi anayesoma ni mahali pake, na tunatarajia kabisa kwamba ataisaidia nchi yake atakaporudi. Tuna imani kwamba nchi hii ya Tanzania itakuwa imepata, tumesaidia kuwekeza kwa mtoto yule ili taifa hili limtumie. Kwa hiyo wanaporudi tunatarajia sana kwamba serikali ingeweza kuwaangalia wanafunzi hawa ili waweze kwa sababu tayari wana exposure na wanafahamu mambo mengi na wamesoma kimataifa. Kwa hiyo wangeweza kuwaandalia nafasi ambazo zinawastahili. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tutapata watu wazuri na watendakazi wazuri katika nchi yetu.
Okay.
Yeah.
Nadhani safari ya Mary ilikuwa ina mwanzo. Unaweza ukazungumzia mwanzo wa safari ya Mary ulikuwa wapi mpaka kuweza kufika Global Education Link na leo kuondoka nchini Tanzania kwenda nchini India?
Sisi ni wakazi wa Shinyanga na tumekuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya mambo mbalimbali, lakini tunamshukuru Mungu kwamba tumepata usaidizi mkubwa sana kupitia Global Link, Education Link ambayo imetusaidia kuweza kupata zile proceedings zote za kuweza kumrelocate ile shule. Kwa hiyo safari yake imeanzia Shinyanga, imekuja hapa Dar es Salaam kwa muda na tumekaa naye hapa na basi ameanza kupata nafasi ya kuondoka.
Kama mzazi kuna vitu ambavyo unajivunia. Tunapozungumzia maendeleo ya taifa, tunazungumzia uwekezaji katika elimu, lakini tunapozungumzia uwekezaji katika elimu, kama mzazi pia unakuwa unajitoa. Ni lipi la kuambia wazazi, la kuambia wanafunzi ili kwenda kutimiza malengo yao na kuifanya sasa serikali kujivunia wao?
Wanafunzi wanahitaji kujielewa kwanza. Wametumwa na wazazi, wametumwa na nchi hii kwa vibali vya nchi kwa lengo la kujifunza na kusoma. Tunahitaji kuombea kwa kupata utulivu wa kuweza kusoma kwa bidii na kuimarisha nidhamu na kuweza kufaulu vizuri ili kuwa vyombo vizuri vya hapa nchini. Sisi wazazi na tuwaombee na kuweza kuwapa sapoti katika masomo yao, mahitaji yao, na kuwaombea na kuwatia moyo bila kuwakatisha tamaa. Basi tuwekeze, kwa sababu tunaweza kuwekeza kwenye nyumba, kuwekeza kwenye mambo mengine, lakini kuwekeza kwa personnel, yani mtu au mtoto, ni uwekezaji mkubwa sana. Kwa hiyo ningeshawishi hata mimi hapa ni kazi yangu kubwa iliyobaki ni kuwekeza kwa kizazi kinachokuja, kwa sababu sasa tunaanza kuzeeka na sasa tunahitaji kizazi kingine kinachokuja ambacho kiwe na uwezo zaidi kuliko sisi.
Mimi nikushukuru sana mzazi.
Asante sana, asante sana.
Vijana hawa wanaondoka hapa nchini, wanaenda kuchukua ujuzi, elimu, taaluma, kuileta nchini na kuifanya nchi ya Tanzania kuendelea kukua katika maendeleo katika sekta mbalimbali. Mimi niseme tu kile ambacho tunakitegemea basi kupitia Global Education Link kitakuwa kwa 100%.